Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika ardhi ya Tanzania ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri mara baada ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kufanikiwa kutinga hatua ya fainali ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ikumbukwe siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 5 2023 tumeweza kukishuhudia kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kunako Afrika Kusini waliweza kutupa karata yao ya pili katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Marumogallants, na kikosi hiko kimeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Goli hizi 2-1 zikaweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga kuweza kufuzu hatua ya fainali michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kufuzu kwa Yanga basi kumeweza kuweka rekodi kwa klabu hiyo kuwa klabu ya kwanza ya Tanzania kuweza kufuzu hatua ya fainali michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF mara baada ya michuano hii kubadilishwa majina na kuitwa CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho, pamoja na CAF Champions League, yani michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga ndio wamekuwa wa kwanza kufuzu hatua ya fainali katika michuano hii mipya ambayo inatambulika kwa majina kama tulivyokuambia hapo awali. Sasa isafahamike, mara baada ya kikosi hiki kushinda, tunaona kwa upande mwingine fainali kitakwenda kukutana na USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria. Na mara baada ya kikosi hiki kumaliza mchezo huo siku ya leo, kimeweza kuwasili salama salmini katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na michezo mingine ambayo iko mbele yao. Ifahamike klabu ya soka ya Yanga siku ya leo kupitia uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi kikosi hiki kimeweza kuwasili salama salmini pamoja na benchi lao la ufundi na baadhi ya viongozi ambao wameweza kuambatana na msafara huo, ambao kwa upande mwingine kwa sasa wanakwenda kujiandaa na mchezo wa nusu fainali kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Singida Big Stars, ambapo mchezo huu unatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili ya tarehe 21 majira ya saa 9:30 jioni katika uwanja wa Liti uliopo mjini Singida. Na kwa upande mwingine tunaona kikosi hiki mara baada ya kuwasili kimeweza kupokelewa na baadhi ya viongozi hapa nchini Tanzania, na mashabiki wa klabu ya soka Yanga wameweza kufurika katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kukipokea kikosi hiki kwa kile ambacho wameweza kukifanya huko nchini Afrika ya Kusini. Na ikumbukwe kikosi hiki kwa sasa kitakwenda kukaa kambini mapema na kujiandaa na mchezo huo wa kombe la shirikisho nchini Tanzania dhidi ya Singida Big Stars. Na wakimaliza mchezo huo, kikosi hiko kitaendelea kukaa kambini kwa ajili ya kujifua na mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger. Ikumbukwe mchezo huu utachezwa ndani ya mwezi huu wa tano, ambapo mchezo wa kwanza utachezwa Mei 28, ambapo Yanga atakuwa katika dimba la Mkapa akimwalika USM Alger. Na akimaliza mchezo huo, Yanga atalazimika kusafiri kuelekea kule nchini Algeria, ambapo mchezo huu utachezwa tarehe 3 Juni ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili wa fainali. Kwa hiyo Yanga kama akifanikiwa kutoa kombe hili atakuwa ameweka historia kushiriki hatua ya makundi kombe la shirikisho, kisha kuingia nusu fainali, hatimaye fainali na kubeba kombe hili. Kumbukwe kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan siku ya leo ameweza kuiunga mkono klabu ya soka ya Yanga kwa kuizawadia usafiri wa ndege katika kuelekea mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger kule Algeria. Basi Yanga watasafiri kwa kutumia usafiri wa serikali bure, na kila goli ambalo Yanga watalifunga katika hatua ya fainali atakwenda kulilipia kiasi cha shilingi milioni 20. Hii yote inatokana na jinsi ambavyo Yanga kwa sasa wanapeperusha vizuri bendera ya Kitanzania. Hiko ndicho kilichojiri mara baada ya klabu ya soka Yanga kuwasili salama salmini katika ardhi ya Tanzania.